Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, hapo unaponiona nimepita kwenye mizunguko yangu ya maisha na harakati za hapa na pale. Nikapita somewhere nikakutana na Shafii Brandi. Bwana, kama tunavyojua kuna jambo ambalo linaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii linalomhusisha Shafii pamoja na Steve Mweusi. Mimi nikaona kwa vile nimemkuta Shafii hapa, hebu bwana tuzungumzie naye kidogo kutokana na hiki kinachoendelea. Even though Shafii hafahamu chochote. Yaani ndo kwanza nimemuona hapa, nataka tukazungumze naye alafu tujue kwa yeye ana kipi cha kuzungumza kutokana na hiki, lakini pia kutokana na vile ambavyo ndugu yetu Steve amevizungumza kupitia TikTok yake. Tumeona ameposti vitu vingi sana akiwa anaongea. Kwa mimi nikaona sio kesi, hebu tumfuate Shafii tuzungumze naye. Shafii ni huyu hapa bwana. Hii ni maskani ambayo leo nimemkuta, sijai kumkuta hata siku moja, leo nimemkuta hapa. Shafii ndugu yangu, mzima?
Yaani mbona mjaniambia, mjatoa taarifa na nini?
Shafii, sasa kwani tunataka kupigana mimi na wewe ndugu yangu?
Mngetakiwa mniambie, mnatoa taarifa jamani. Mbona kama mnakuwa mnafanya vitu kienyeji, eh?
Yaani unajua kuna ile wanasema kumshtukiza msanii, ndio hii ambayo tumefanya siku hii ya leo, tumekushtukiza maeneo yako yani haya, au sio maeneo yako
Maskani hapo niambie.
fresh unyama, naruhusiwa kukaa.
Kaa tu.
Kajua atataka kunipiga maana Shafii achelewagi dakika hizi nyingi. Anaweza akanibutua dakika mbili tu hapa, na siku hizi sina nguvu za kupigana. Niambia mshikaji wangu kupoa.
Nyama.
Harakati zinaendaje?
Mashega mwanangu.
Mimi nakuamini yako, kumbe hapa ndo maskani kwako.
Mitaa ya maskani hapo.
Mitaa maskani. Sasa nikajua nikajiuliza, kwa unajua mimi nimepita muda hapa. Nimepita kama mara mbili hivi. Nimepita ya kwanza, ya pili, ya tatu, nimekuta umekaa hapa hapa. Nikajiuliza, kwa Shafii imekuwaje? Ikabidi sasa nimpigie ndugu yangu hapo, nitie njoo huku karibu karibu huku kuna Shafii hapa tuzungumze naye mawili matatu. Lakini tusamee tu kwa kushtukiza ndugu yangu. Ndio maisha wanasema.
Yeah, sure.
Sawa sawa. Shafii, tukianzia kwanza kwenye kazi zako kabla sijazungumza kitu ambacho kimenifanya nije kukufuata. Unafanya kazi nyingi, kazi nzuri, lakini kuna vitu ambavyo watu huwa wanavitamani kuviona muda mwingi sana kwa Shafii, haswa hii Baba Mwenye Nyumba. Wameiona ile Baba Mkwe, lakini tofauti mapokezi yake na Baba Mwenye Nyumba yamekuwa tofauti sana. Watu wanatamani kuiona Baba Mwenye Nyumba ikiwa inarudi.
Mimi nimekuwa ni miongoni mwa comedian ambao nimekuwa ni ubunifu naotumia. Kwanza mimi ndo ni kama nimeleta series za Instagram nimezirudisha, si ndio?
Ni kweli.
Zimeanza kufanya vizuri na watu wengine wameanza kufanya.
Ni kweli.
Kwa hiyo at the same time nikiwa natengeneza kitu, wajue hakuna kitu kisichokuwa na mwisho. Kitu kina mwanzo lakini pia kina mwisho.
Okay. Ni kweli.
Nimeleta Baba Mwenye Nyumba, ilifikia muda wake ikaisha. Sasa sio kila muda tutakuwa na Baba Mwenye Nyumba.
Ni kweli.
Nguvu zipo, akili zipo, creativity zipo nzuri tu. Ndio maana tumeita Baba Mkwe, si kuna Beki Tatu, watu sote wamependa. Yaani nakuja na vitu vingi na content mpya Zuena inakuja. Yaani kuna vitu vingi naleta. Kwa hiyo tusikalili kwenye jambo moja.
Okay.
Yes.
Lakini nakumbuka kama niliwahi kupita, ilikuwa ni Instagram yako ama ni WhatsApp status yako, ulituahidi kuwa Baba Mwenye Nyumba utairudisha tena. Kwa maana baada ya baadhi ya kazi ambazo umezitoa zikiisha, basi utarudisha tena Baba Mwenye Nyumba.
Baba Mwenye Nyumba ilikuwa ni project ambayo ilikuwa natakiwa nipige na Mabantu, niirudishe, lakini Mabantu akawa busy kidogo na shughuli, kwa hiyo ikawa imekwama hiyo project, lakini kila kitu kilikuwa sawa, tulikuwa tumepanga kila kitu, budget na Mabantu tayari walikuwa wamesha confirm, ni mambo tu yaliingiliana, kwa hiyo nikaona ngoja nisitishe kidogo, lakini kama vitu vikikaa sawa I think inaweza nikairudisha, lakini everything is right.
Okay. Okay. Kwa nini Shafii huwa anapendelea sana kushuti na mastaa wa muziki? Kwa nini sio waigizaji wenzie, comedian wenzie? Tukimtoa Nanga, tukimtoa yule mwingine anaitwa jina yake nalisahau sana. Tukimtoa na yule mwingine ambaye anapendelea sana kuoga kwenye maji machafu. Tukimtoa yule na Nanga, basi labda The Cute, lakini pia ni msanii wa muziki. What happened? Kwa nini Shafii wasanii wa muziki ndio anawapendelea sana kuliko watu wake comedian wenzie? Kuna ndugu yako Mr. Black, Mr. Mwanya.
Mbona shoot nao Mwanya Black family sana. Leo penyewe nimetoka kuongea na Mwanya Black, wote tunaongea nao. Kushoot na wasanii sio kwamba kuna issue yoyote, no.
Okay.
Ni namna tu ya kuchanganya ladha, ni namna gani ya kuchanganya ladha katika masuala ya ucheshi. Watu wengi unajua mimi naweza nikawa na mashabiki, lakini kuna watu hawapendi comedy na wanapenda muziki.
Okay. Okay.
Sasa tunawachukuaje wale mashabiki wa muziki?
Sawa.
Inabidi tushirikiane na watu ambao wanafanya music.
Ndio maana nimeshoot na platform, nimeshoot na The Cute project na Mabantu, nimeshoot na Lulu Diva, nimeshoot na watu kibao, mimi Miles.
Nimeelewa, nakumbuka. Yes, nakumbuka.
Yani at the same times ni yote kuleta mambo yawe katika mazingira ambayo ni sawa. Kwa hiyo hatushindwi, sio kwa sababu eti ya kushoot na wale, inapaswa kushoot ili kubadilisha mashabiki.
Okay. Sawa sawa. Sawa, tuje kwenye hili jambo ambalo linaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii likikuhusisha wewe pamoja na Steve Mweusi. What happening hapa kati? Nini kinachoendelea rasmi?
Mimi sitaki kulizungumzia hiyo.
Shafii.
Kwani au kuna ulazima wa kulizungumzia hilo?
Amna wewe ndugu yangu.
Sihitaji tu kwa sababu ni kama tunakuwa tunampeleka mtu ambaye hastahili kupelekwa kwa muda huu. Mtu kama ameshaamua kuwa mwizi, inabidi unamwacha na wizi wake. Huenda labda naamini yeye kupitia wizi. Mimi ni new generation, yani naamini kupitia uwezo wangu, naamini kupitia kari yangu. Kwa hiyo wizi anaofanya yeye una mwisho wake. Na nimeshalifikisha sehemu husika, kwa hiyo I think atanilipa hela nyingi sana, niamini mimi. Sitaki kulizungumzia, atanilipa hela nyingi.
Unamaanisha nini unaposema mwizi muache aendelee kuwa na wizi wake?
Kwani inasemekana kaniibia msemo ni nani?
Ni Steve.
Sasa ndio mwizi mwenyewe au kuna mwizi mwingine tofauti na yule?
Na Steve anasema wewe ndio umemwibia msemo.
Yule ndio mwizi, anajitetea. Siku zote mwizi lazima ajitetee, hawezi kukubali kama mimi ndio nimeiba.
Okay.
Sasa mimi siwezi kubishana na mtu ambaye ni mwizi.
Okay.
Steve ni mwizi, kaiba content, tumwache. Huenda siku zote umri umeenda, unajua Steve mzee. Kwa hiyo sasa inabidi huenda kama labda anatumia nguvu za kutaka vitu vipya. Sisi bado tuna vitu vipya vingi. Angetaka hata idea tungempa. Haina ulazima. Of course.
Pengine labda natamani kufahamu kitu kimoja. Sababu kubwa ya kuanzisha hii vita ya huyu anasema msemo ni wangu, huyu anasema msemo ni wangu, ilikuwa ni nini labda?
Vita haijaanzishwa. Yeye ndo ametaka vita. Mimi nimeamka asubuhi na kukutana na clip anashoot ananiongelea. Why aniongelee mimi?
Okay. Kwa maana baada ya ile clip kukuzungumzia wewe ndio ukaona huyu kama okay.
Mimi so cause why kaniongelea? Yaani mimi nimeamka asubuhi na maisha yangu ya kawaida, nataka niendeleze lifestyle yangu ya kawaida, nakuta mtu clip ananizungumzia mtandaoni. Why? Tena ananikashifu, anaongelea jina langu.
TikTok kule.
Pote TikTok na Instagram, of course.
Mpaka Instagram kaposti. Mimi nimeona TikTok tu.
No, hiyo ilikuwa paka Instagram. Instagram ndo nimeanza kuiona.
Okay.
Sasa nikaona mimi siwezi kukubali. Mtu hawezi kunisema kipumbavu, kijinga, kishenzi kwa sababu eti ya ujinga ujinga wake. Mimi Steve simuogopi. Ni mtu wa kawaida, simuogopi, yani wa kawaida sana Steve.
Okay.
Uwezo wake ni wa kawaida, yani siwezi kumuogopa kwa lolote.
Sawa.
Wanaomuogopa watamuogopa underground kule. Mimi simuogopi kwa lolote. Na nimemwambia mimi sikuogopi kwa lolote, utakavyotaka kuja njoo ndo nitakavyokupokea. Yes.
Sawa. Pengine kipi kinachokufanya useme huu msemo wa kufanyaje kula tu sio kuoga, ni msemo wako ni nini hasa? Ni kwamba umesajili, kuna ile swala la kwenda kusajili COSOTA direct, ulienda kuisajili, ama kinachosema au kinachofanya useme huu msemo ni wako kamili ni nini?
Tunavyoongea kitu sio kama unajua kwamba hichi kitu kitaenda. Tutasajili vitu vingapi? Mbona mimi nina msemo mwingine unaitwa manini na manini mamsapagula, kwani nimevisajili? Hapana, lakini watu wanajua ni misemo yangu mimi mwenyewe. Ili nimezungumzia ni content nilikuwa nataka nianze kufanya. Nimemwadisia Steve Januari tena kwa kumtania. Nimemwambia kuchafuka tu kuoga, alikuwa ametoka kushuti. Nilikuwa mimi niko na nanga.
Okay.
Sijui kama unanipata Januari mwezi wa kwanza mwaka huu. Kufika tu kashajichanganya huyo.
Kwa maana hiyo hilo neno lilizungumza mkiwa mpo watatu, yeye kaenda kulishuti.
Yeye kesho yake kaenda kushuti, of course. Yeah.
Okay.
Yes.
So, na baada ya kushuti labda alikuwa anakwambia bwana mdogo wangu, kuna kitu nataka nikifanye hichi na hichi na hichi na hichi kutokana na huu msemo wako.
Hajasema, yeye kachukua clip ka post YouTube.
Na baada ya kuposti YouTube
Asikuambiwa. Ndio ushahidi ambao wanautumia leo. Oh, mimi nimeongea miezi 6 iliyopita. Kumbe mimi nimemwambia Januari. Huu mwezi wa ngapi sasa?
mwezi wa 6 huu.
Wa saba mimi nimeanza kuongea Januari.
Wa 7, wa 7. Okay.
Kwa kauchukua Januari mpaka sasa hivi ni miezi 6 na.
Okay.
Kwa ni mule mule, lakini anaonyesha ushahidi na Watanzania wanaamini, wanaona ni kweli kutokana na wanaona miezi 6 iliyopita. Kumbe mimi ule neno nimemwambia Januari.
Ni kweli.
Sasa hapo nafikiri mimi sio kichaa, mimi sio mwenda wazimu, ni mtu mzima najitambua.
Na uwezi kuinuka ukaongea.
Siwezi kuinuka tu nikaanza kusema.
Ni kweli.
Na akili timamu, vitu vingapi vinapita sijaongelea, nije niongelee hichi kitu. Kwamba Steven nani?
Ni kweli.
Yaani Steve ana nini? Mbona ni comedian wa kawaida kama alivyo comedian wengine. Sure.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo kwenye swala la kusema anakutishia maisha ni kivipi amekutishia maisha hapo?
Message zake za vitisho. Na nimemwambia kwamba kwa sababu tumeshaenda kwenye uongozi na wanasheria wake pamoja na wanasheria wangu, kesi I think ni kama nimeshinda. Ni bado vitu vidogo tu sababu alikuwa anatakiwa kukill.
Na ameambiwa kuna fedha nitakiwa nilipe. Kwa hiyo nampa 2 days, yani isipokuwa leo basi kesho. Ikipita kesho bila kuniambia chochote nitaposti mpaka zile message zote alizokuwa ananiomba msamaha, zote nitaposti.
Sijaelewa kitu kimoja. Umeniambia alikuwa anakutumia meseji za vitisho. Kwa maana mlikuwa mnachati, mnazungumza.
Alinichatisha, amenitumia message za vitisho. Oh, unatangaza sijui ni nini, nime screenshot message ninazo na ushahidi.
Kwa maana amekwambia kwamba atakupiga au atakufanya nini? Yani sijaelewa.
Siwezi kuzungumzia message za vitisho, nitaziposti leo wa Tanzania wataziona.
Kwa maana amekutishia maisha kwamba ana uwezo wa kufanya chochote.
Yes.
Mbona hii ni mpya? Lakini si brother yako ile na mna ukaribu tena, ukaribu mkubwa sana.
So brother yangu tena.
Lakini si alikuwa brother yako?
Hajawahi kuwa brother yangu. Mimi kaka yangu Mwanya tu, Mr. Mwanya.
Labda hapo kati mlishawahi kuwa na misunderstanding kati yenu nyinyi wawili.
Kawaida ni kama comedian tu anavyokutana kwa ajili ya kushirikiana, lakini hajawahi kuwa brother.
Mlishawahi kuwa na misunderstanding kwamba hamuelewani, mna ugomvi, labda kuna kitu uliwahi kumkwaza ama yeye aliwahi kukwazika na kitu kutoka kwako?
Huenda alikuwa navyo, wao walikuwa ni mabrother ambao hawatoi nafasi, kwa hiyo huenda alikuwa na hizo misunderstanding, lakini mimi sihusiani nazo.
Na haujawahi kuwa na kinyongo naye hata siku moja.
Nashangaa yeye why ana kinyongo na mimi.
Sasa wewe unahisi hivi vitu ambavyo vimetoka sasa hivi vinatokana na kitu gani?
Naona alikuwa anataka kutrend.
Alikuwa anataka kutrend.
Ametrend, yes. Basi kama kutrend ka trend, ametrend, aniachie msemo wangu. Kama alitaka trending kashapata, mimi niachie msemo wangu basi, mimi niendeleze maisha yangu.
Kama ikitokea Steve amesema amekuja mtandaoni akataka hili jambo liishe, lisiendelee kuwa bifu, uko tayari kwenye hilo?
Mpaka niombe msamaha, nione kaomba msamaha kwenye like ya watu, kakubali kwamba msemo ni wa kwangu, ombe msamaha enough, mimi nitamsamehe.
Mpaka aombe msamaha hadharani.
Bila hivyo atanilipa fine na kila kitu.
Na ikitokea kwamba kwenye kesi yeye Steve ndo ameshinda na Steve akataka wewe ndo uombe msamaha, uko tayari kwenye hilo?
Hawezi kushinda, yani mfano ambao hauna uhai ndio huo. Hawezi.
Sasa Shafii yeye ameanza kutumia neno tangu mwezi wa kwanza, is it? Na wewe ndo ulimwambia mwezi wa kwanza.
Mimi naona hiyo story tuimalize.
Subiri ndugu yangu, usinikasirikie, mi wewe ndugu yangu. Au unataka kuua na undugu wetu?
Tuimalize. No, tumalize hiyo story. Tumalize hiyo story. Naona tunaizungumzia sana. Uliza, no, I think tukiongelea kuhusu Shafii project zinazokuja na nini, naona itakuwa kinyamwezi kuliko kuzungumzia hiyo.
Lakini sawa, tumalizie hili la mwisho afu tutakuja kuzungumzia project za Shafii. Lakini wanasema macomedian hamwezi kuwa na vinyongo. Yaani hamwezi kuweka zile vinyongo moyoni. Nyinyi ni watu ambao mnasapotiana, mnakubaliana kwenye hali na mali. Kwa nini hivi vitu huwa mnakubali vitokee kati yenu? Vije kuwavuruga. Unajua vinawavuruga hivi.
Vitu vurugi kitokana mtu ameingia kwenye site yako, mimi pia ni binadamu, naishi maisha ya kawaida. Hapa umenikuta naishi maisha ya kawaida. Haya ni maisha yangu. Yes, ukiachana muda wa project nimekaa mageto, nimetulia kinyamwezi, kwa kuna vitu natakiwa nifikirie, niendeshe ili mambo mengine yawe sawa. Kwa mtu akiniingilia lazima niruke naye. Mimi sio mwenda wazimu, sio kichaa. Mimi sijabahatisha kuwa maarufu, mimi sijabahatisha. Sababu nimepambana miaka 6. Kwa hiyo nilijiona nimepambana, nimefikia muda watu wa Tanzania wamenipokea na wanapenda ninachokifanya, naishi nao.
Ni kweli.
Kwa hiyo sijabahatisha.
Ni kweli, ni kweli.
Mimi sio comedian, ndio maana niliwaambia watu kwamba naweza nikawa ni comedian ambaye sina kipaji, ila mimi ni mfanyabiashara wa comedy.
Okay.
That is enough.
Lakini wewe na Steve kipindi inaanza, wewe umemkuta Steve kwenye industry, si ndio?
Kumkuta isiwe sababu ya kufanya anyanyasa watu wengine.
Kwa maana hicho alichokifanya anakunyanyasa.
Yes, of course, ni kama anatumia ubepari.
Okay. Sawa sawa. Kwa kumbe anatumia nguvu.
Tumia nguvu kuaminisha watu kitu chake kwamba hajafanya chochote. Mpumbavu, yani mimi Steve namuona ni mpumbavu.
Nimeona ile video yake ya Instagram hiyo ambayo umesema, mimi nimeona TikTok kule. Akawa anasema kwa nini mnazungumza vitu kama hivyo? Wewe Shafii ni nani? Una kipi cha kunifanya mimi sijui nini? Maneno aliongea mengi sana, siwezi kuyaongea yote. Lakini kuna kauli fulani hivi alizokuwa anaziongea kuonyesha kwamba mna ugomvi mzito ambao unaendelea tofauti na hili ambalo tunaliona sisi.
Atajua yeye kama ana ugomvi mzito na mimi, lakini mimi Steve simkubali na sipendi kabisa hizo tabia zake. Na nimemwambia nampa siku 2, leo na kesho. Asipokiri, asipokubali, Steve atajutia kwenye maisha yake.
Kwa
Basi nimemaliza tu hivyo.
maana
Hivyo tu, yani tuishie tu.
yani utampeleka polisi au inakuwa?
Yani sheria na I think itaelewa nini ambacho namaanisha.
Kwa maana tayari Steve kwa sasa hivi ushampeleka kwenye sheria na mikono ya sheria inafanya kazi.
Anajua, nimemwambia yani ana masaa machache tu. Nimempa siku leo pamoja na kesho. Ikifika kesho saa 12 hajanirudia Steve, mimi najua namna gani ya kumaliza.
Sawa. Tuzungumzie project japo kidogo tu kabla hujaenda ndugu yangu. Mbona unataka kunikimbia tena wakati sijamalizana na wewe?
Nataka niingie Muziki naona nishachoka.
Ah, sawa. Tuzungumzie ni project gani zinakuja sasa hivi? Tujiandae na project gani kwa upande wako?
Na project mpya na Zuena, mimi nanga Zuena.
Zuena wa Diamond.
Yes, inakuja, kwa hiyo I think watu wapokee tu na nini, maisha mengine yaendelee. Steve mtoto mdogo hana content, kashaishiwa content, anaanza kuja kuja tu. Kama ameishiwa content, sisi tutampa content. Bado tuna mawazo, mimi nina maidea ya kibao na mawazo mengi. Naona mtu akihitaji na uwezo wa kumpa ili msaidie na yeye pia.
Okay.
Yes.
Kwa maana kumbe anachokifanya sasa hivi ni kutokana na kaishiwa idea.
Hana content zozote. Umri wake umeshaenda Steve.
Ameanza kuzeeka.
Anababaika, kwa hana lolote.
Kumbe.
Namtupa mtoto mdogo.
Du.
Yes.
Na kuaminia kwenye hilo swala.
Yeah.
Mimi niko upande wa watu wote. Na unajua siwezi kukuwatupa.
Of course. Kabisa.
Kabisa ndugu yangu. Sawa. Neno moja kwa mashabiki zako labda.
Nawapenda sana, wazidi kumsupport Shafii Brand. Tuzidi kuja na project nyingi zingi, wazipokee kama wanavyonipokea. I think kila kitu kitakuwa sawa. Shukrani na nawapenda pia.
Sawa. Shafii anaenda ndani kwake, acha tu na sisi tumalize kwa sababu Shafii hataki kabisa sisi tujue anaishi wapi. Ila hapa tulipomkuta leo sikutegemea kama tutamkuta. Mimi naitwa Lena, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.